Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari popote pale ulipo, leo ilikuwa ni siku maalum ya wale mabondia, siku ya kuja kupima afya kwa ajili ya pambano litakalochezwa tarehe 26 mwezi wa 12 pale mjini Arusha ndani ya ukumbi wa AICC Lake Nyasa. Na kama jinsi ulivyoona pale mwanzoni, wamehudhuria kuja kupima afya zao, lakini kuna baadhi ya mabondia hawakuweza kufika katika kuweza kujua afya zao ili mradi tuweze kufahamu. Na hapa pembeni yangu kuna daktari ambaye alikuwa anashughulikia yale masuala ya wote katika mabondia kuweza kuwapima afya zao na kuweza kuwajua, je, vipi wapo tayari kwa ajili ya mchezo siku tarehe 26. Habari yako daktari?
Salama tu, habari za kazi?
Nzuri, pole na majukumu.
Asante.
Kifupi, zoezi hili limeendaje kwa siku ya leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limekwenda vizuri kama tulivyopanga na mabondia baadhi wamefika, ila waliokuwa Arusha tutawapima Arusha, wa Dar es Salaam ambao hawajafika kazi anayo promoter. Lakini wajibu wangu ni nipime vipimo wiki mbili kabla ya fight, ndio sheria. Sasa hayo mengine ambao hawajafika wa Dar es Salaam, promoter atanipa siku zake ambao tutawapima.
Na kwa asilimia kubwa katika mabondia ambao huwa wanakuja katika kupima afya, la kwa takwimu ambazo uko nazo wewe, huwa afya zao hazipoje au ni siri ya kwako wewe na wao?
Okay, kwanza kumbuka vipimo unavyopima katika ngumi zetu za kulipwa kote duniani, kutokana na rules za mikanda yote ya dunia, tunapima vipimo kama vinne hivi. Tunapima HIV, tunapima homa ya ini, tunapima magonjwa ya zinaa, kwa wanawake tunapima na ujauzito. Kwa hiyo hawa waliopima leo kwa kweli kuna baadhi ya vipimo nimeshapima tayari. Ukimwi unapata majibu pale pale, ambao wote wako vizuri, namshukuru Mungu, ila vipimo vingine bado hawajapima. Majibu nitawapatia kesho.
Ukimwi wako vizuri, lakini majibu mengine ya utapatia siku nyingine. Lakini tumeona katika mabondia ambao umefika kuna baadhi ya mabondia hawakufika, na umesema kwamba watapimwa katika siku nyingine ambazo labda huenda ikawa ni Arusha, lakini imezoeleka kuwa au kwa mara nyingi sana tumeona kuna baadhi ya mabondia katika hili swala la kupima huwa hawafiki, na si mara yao ya kwanza. Ili kwako wewe unalizungumziaje?
Nahisi kwa sababu mnasema mmeliuliza hili swali, nafikiri mliwahi kuniuliza hili swali mara ya kwanza, kulikuwa nachezeshwa mechi ya Mfaume Mfaume na yule Mwarabu, sikumbuki jina lake, hakutokea. Hili swali niliulizwa tena. Na leo mechi inachezwa main card ni Mfaume Mfaume na DPR, ni Mfaume Mfaume hajatokea tena. Ni wajibu Mfaume apime. Kwa nini? Nahitaji mkamuulize kocha wake wanako kuna tatizo gani. Lakini sheria yangu mimi nitakaposema kapima nitakuta tatizo, akumbuke kuwa nampa losi promoter, kwa sababu nasema wiki mbili kabla. Je, nimepima hizi wiki mbili kabla, nimempima amechelewa, labda nampima siku ya uzito, nimemkuta na tatizo. Je, ile mechi ni ruhusu iende? Kwa sababu nikimkuta mgonjwa bondia ana HIV au ana tatizo lolote katika vipimo nilivyovihitaji, haitakiwi mechi kuruka. Hapo hauoni kuna tatizo ambalo nimempa promoter na tatizo ambalo nimempa wadhamini. Sasa kwa hilo liko juu ya uwezo wangu kuliongelea. Mwanzo umeniuliza nilikwepa, leo nimeniuliza kwa sababu umeendelea kunibana. Hilo promoter labda ataliongelea au kocha wa huyo bondia ambaye hajapima labda akafuatwa aulizwe ni kwa nini hivyo. Ile sheria yangu mimi lazima apime, na kupima lazima atapima, ndio sheria. Kwa sababu sasa hivi watu wengi tumegundua kuwa tumeshawahamasisha, wanajua hawezi kucheza na mpinzani ambaye hajacheki afya yake. Sasa EDPR nimempima, kaniuliza swali kama hilo, dokta, mbona Mfaume sijamuona? Na lazima apime, kwa sababu je, akiwa na madhara si ataniambukiza mimi? Nikamwambia nitalifanyia kazi, lakini hilo ni swala la promoter muulize, na uongozi, kocha wa Mfaume atajua atamleta lini, itakuwaje, liko juu ya uwezo wangu.
Labda pengine kwa upande wenu nyinyi katika kitengo hiki cha madaktari katika kuwapima na kuwajua afya, hakuna kanuni au sheria yote ambayo inaweza ikambana bondia kutokufika siku ya kupima?
Hapana, kwa sababu kama siku imepangwa kitambana kipi? Na hakuna excuse yoyote kusema bondia hajafika, labda yuko mkoani. Kwa mfano hapa wa Arusha wako Arusha, lakini kuna watu nimeambiwa wapime kule wiki mbili kabla, mimi majibu yao nayafahamu. Lakini wa Dar es Salaam yuko Dar es Salaam, tumepanga, kama hajafika hilo liko juu ya uwezo wangu, lakini ni sheria, hana excuse yoyote, haumwi, yuko wapi, lakini ni sheria ya ngumi ambayo inasema lazima bondia apimwe, na promoter wameshawekea sheria zao. Kwa hiyo kama hajafika mimi siwezi kuliongelea, ila ni lazima apime.
Sawa.
Ni lazima apime hata kama hajafika leo, iwe kesho, kesho kutwa, lakini kwa mujibu wa madaktari huwa ni wiki 2 kabla pambano lazima bondia apime ili aweze kujua afya yake. Mimi ni Dim Tanzania. Kwa wale ambao mlikuwa mnatufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hii ni Bongo Boxing Safari. Pia unaweza kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Bongo Boxing Safari. Lakini pia pale mjini YouTube unaweza kusubscribe, kulike na kushare ili watu waweze kuona zaidi, au wewe pia utakaye subscribe na kubonyeza ile alama ya kengele ili uweze kuletewa notification kila tutakapopandisha.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare.